Na kwa niaba ya baraza la uongozi napenda kwanza kuwasalimu na tunamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo siku ya leo tumeona tuje tuzungumze nanyi. Sisi kama TLS tuna wajibu wetu wa kisheria, na katika kutekeleza wajibu wetu wa kisheria tulijiwekea utaratibu kwamba ni vizuri tufanye sana engagement kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya kukutana uso kwa uso na wadau wetu au na mamlaka mbalimbali. Lengo letu kubwa likiwa kuhakikisha kila mmoja anaheshimika, tunatambua nafasi yake, tunaikubali nafasi yake na tunampa nafasi ya kujua, kuelewa na kufanyia kazi kile ambacho TLS inashauri. Chama cha Wanasheria Tanganyika ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo ni Tanganyika Law Society Act sura ya 307 kama ilivyorejewa mwaka 2019, na moja ya wajibu wake ni kulinda, kusimamia maadili ya taaluma ya sheria, kulinda utawala wa sheria, haki za binadamu na demokrasia, lakini vile vile kushauri na kushirikiana na bunge pamoja na serikali ili kuhakikisha utawala wa sheria, utawala bora unatamalaki katika taifa letu. Ndugu wa Tanzania, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao umekuwa na changamoto kidogo, na hii inatokana na yale yaliyojiri kwa hali ya muendelezo na kukua au kutandaa, ambao dalili na viashiria vilianza mwaka 2018, 19 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaviona 2020, vikajirejea 2024, ambapo iliua trendi ya ukuaji wa demokrasia ya vyama vingi katika taifa letu. Kwa sababu tulipoanza mwaka 95 tulikuwa tumeanza chini, lakini tunakuwa gradually. Hakuna uchaguzi uliofanyika nchi hii ukakosa changamoto. Hata zile za chama kimoja zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao ni fully insulated usiwe na changamoto. Changamoto zinakuwepo, lakini lazima zile changamoto zionekane ni changamoto zinazotokana na uchaguzi wenyewe, sio changamoto zinazosababishwa kwa kukusudiwa na wale wanaotakiwa kufacilitate zoezi la uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu tofauti na miaka mingine, katika hali ambayo si nzuri, kumekuwa na hali kitaifa ambayo inaleta mgawanyiko wa kisiasa, kidini na kikabila. Haya mambo hatutaki kuyaonea aibu, kuyakemea na kuyasema wazi ili tutafute suluhisho. TLS muda wote na wakati wote tutakuwa daraja la haki ili kuweza kutafuta mwafaka kwa njia ya mazungumzo na maelewano.
bila kumuonea mtu, kumpendelea mtu, kutishwa au kubabaishwa. Tutafanya wajibu wetu wa kisheria tukiwajibika kisheria na kwa katiba ya nchi yetu. Uchaguzi wa mwaka huu umekumbwa na changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto hizo zimepelekea hata kauli mbiu zetu sio zile tulizozoea, ni kauli mbiu ambazo hazileti afya katika ushindani wa kidemokrasia. Kuna wanaosema Oktoba tutatiki, hatuuziani sera, kwa hiyo yeye atatiki tu, na kuna mwingine anakuambia no reform no election, na mwingine anakuambia piga kura linda kura. Kauli hizi zinaonyesha changamoto katika mfumo wetu wa kiuchaguzi. Na ndugu wananchi, hatukatai kwamba kulikuwa na mabadiliko. Mabadiliko yamefanyika ya kisheria kwenye sheria za uchaguzi. Lakini tuwe wa kweli, unapobadilisha unataka kutibu nini? Hiyo ndiyo hoja, sio mabadiliko tu. Siku moja nilimwambia mtu mmoja kwamba hata makaburu wa Afrika Kusini, wale makaburu walichokuwa kikifanya kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. They have their laws. They have their policy. Hitler alikuwa na policy zake, alikuwa na sheria. It was legal na mfumo wake ya Gesetz, law is law. Sheria, aliamini sheria ni sheria. Lakini tunapoangalia zoezi la uchaguzi, maana yake lazima liwe lenye kuwajibika, lenye uwazi, lenye kutoa heshima na thamani ya kura, lenye kutabirika na lenye usawa. Haya ndiyo mambo tunayoyaangalia katika uchaguzi, na mara zote nimesema ni katika hatua zote za qualitative, yani zile hatua zinazoanza uteuzi wa wagombea, mawakala, elimu ya mpiga kura, kituo cha kupiga kura, usimamizi, utangazaji wa matokeo, ujumuishaji wa matokeo na upingaji wa matokeo. Haya ni maeneo muhimu mno katika kuthibitisha uthabiti wa mfumo wetu wa uchaguzi. Katika hali tuliyoiona kama TLS, tuliona mgawanyiko huu ni mkubwa sana na hauna afya. Kwa hiyo tulianza mchakato kwanza kujaribu kukutana na pande zote, kila upande ambao una changamoto zake. Na tulikutana katika maeneo, kila upande eneo lake, na baadaye tukakutana nao pamoja kama taasisi. Kwenye taasisi za dini tulikutana na baadhi ya taasisi kama TEC, tunasema kusema TEC, BAKWATA, CCT na Shura ya Maimamu. Hawa nia yetu ilikuwa ni kupata mtizamo wao kama viongozi wa dini wameona nini. Pili, tulijaribu kupata mawazo na kuonana na vyama vya siasa vile vile, lakini hivi tulienda kwenye vyama ambavyo ni members wa TCD, ambao ni CUF, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi na CCM. Katika vyama vya siasa, kwa bahati mbaya wenzetu wa CCM hawakupata nafasi ya kushiriki nasi, japo tuliwaalika na tukasogeza hata mbele tena ili tuweze kukutana nao, lakini walitujibu kwamba ofisi ya katibu wao mkuu haijateua mtu wa kuja kwa sababu wako kwenye shughuli za uteuzi wa wagombea, kwa hiyo hawataweza kufika. Lakini vile vile tulikutana na watu mashuhuri wenye heshima na ushawishi katika masuala ya kijamii, kisheria, kisiasa na kiuchumi. Na tulikutana nao ni mwendelezo toka Aprili tunafanya hiyo kazi kwa kutumia gharama na kiasi kidogo cha pesa tulichonacho, lakini nia yetu ni kuhakikisha tunakuwa na Tanzania yenye haki, amani na yenye kuthamini utu. Vile vile tulikutana na asasi za kiraia katika michakato hii ya majadiliano. Tulikutana na asasi za kiraia kama Legal and Human Rights Center, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Tanzania Women Lawyer Association, Tanzania Media Women Association, MCT, Jukwaa la Katiba, Shirika la Vijana la Bridge for Change, Twaweza pamoja na Wajibu. Wote hawa tulikuwa tunakutana ili kujaribu kuangalia mchakato na hali nzima ya kidemokrasia na namna ambavyo tuweze kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kwenye zoezi la uchaguzi. Tufanye uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize tukiwa wamoja, asiwepo wa kuachwa nyuma. Lengo kuu la majadiliano haya yalikuwa ni kujadili masuala ya haki, amani na utulivu, kwa sababu kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa amani katika taifa letu, lakini watu wakasahau haki. Amani ni macho, haki ni nuru. Ukiwa na macho hakuna nuru, huwezi kuona. Kwa hiyo hakuna amani unayoweza kuizungumzia bila kuwa na haki. Kwa hiyo lazima uanze na haki. Kufikiri kuna kitu kinachoitwa amani labda cha kijani au bluu au njano kwamba kiko mahali, it's an illusion. Hakuna amani. Haki ndio inazaa matunda kama amani, furaha, mshikamano, umoja. Yote hayo ni matunda yanayotokana na kitu haki. Kwa hiyo msisitizo wetu tulikuwa tunataka tuuangalie uchaguzi wetu kwenye mfumo wa haki, amani na utulivu. Na katika hili tuwapongeze wataalamu na kamati yetu ya kitaalamu ya TLS ya mambo ya sheria na katiba ilichambua sheria zote. Kwa hiyo tulikuwa hatufanyi kazi ya kubahatisha. Tulisikiliza malalamiko. Anayesema nilishafanya marekebisho yamekamilika, Oktoba tunatiki. Anayesema no reform no election, kwa nini? Na anayesema piga kura linda kura, kwa nini? Maeneo yote haya tuliyapitia, tuliyaangalia, tuka-identify. Na kupitia mijadala hii tuli-identify maeneo 21 makubwa ya kikanuni. Lakini katika hayo maeneo 21 kuna maeneo 6 muhimu sana ya kikanuni ambao tulifikiri kwa muda mchache uliobaki yakifanyiwa kazi tutaingia kwenye zoezi la uchaguzi tukiwa pamoja. Lakini vile vile tuliangazia swala la utulivu, haki na equitable participation kwenye democratic space. Hatukufumbia macho kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwa ukweli na usawa. Na moja ya maeneo tuliyoyaangalia katika mkutano mkuu wa amani na maazimio na kupitia maazimio ya mkutano huo uliofanyika tarehe 9 Agosti 2025 pale Vizano Hotel mjini Dodoma, tuliwakutanisha wadau wote wanaohusiana na masuala ya uchaguzi, masuala ya demokrasia, na tukajadili kwa kina na tukaona kwa dhati kwamba lipo tatizo. Mzee Mwinamila kama sikosei aliwahi kuimba wimbo wake, alisema maofisi maviwanda yamejaa uchafu, mbona unaficha moto, moshi umeonekana. Kama sikosei ni Mzee Mwinamila aliwahi kuimba huu wimbo. I'll stand to be corrected.
Tusikatae, tuliona sio vema kupuuza malalamiko yanayotolewa na watu. Kwa hiyo katika kikao cha wadau wote waliona ni muhimu kuundwa kwa kamati shirikishi yenye uwakilishi mpana wa makundi yote ya kijamii ili kuainisha hatua za dharura za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha haki, amani na utawala bora unadumishwa nchini na kuhakikisha changamoto za zoezi la uchaguzi zinapatiwa ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo na maridhiano. Kwa hiyo kilichozungumzika ni kwamba tatizo lipo na marekebisho yalifanyika, lakini kuna maeneo muhimu ambayo yaliyotakiwa kufanyiwa marekebisho na yaliyokuwa na changamoto za kweli hayakuguswa kabisa na marekebisho. Kwa hiyo hoja ya Chadema kwamba kuna changamoto katika reform ni halali, huwezi kuipuuza, kwa sababu uchaguzi una maeneo mawili, qualitative process na quantitative process. Na unapoona haki yako imekiukwa, kuna taratibu za kufuata kisheria. Taratibu, kama unalalamika kulikuwa na mgogoro ndani ya chumba, uonyeshe fomu namba 14 na 15 ziko wapi, uonyeshe barua ya uteuzi wa wakala, uonyeshe fomu yako ya matokeo. Sasa ukienda kwenye kanuni, vitu vyote hivi vimeonekana ni hiari, yani unaweza ukapewa au usipewe, lakini kwenye sheria imeachwa vile vile proof beyond reasonable doubt. Ili uthibitishe kwamba umeibiwa, lazima uwe uthibitishe pasina shaka yoyote. Lakini kanuni zinakunyang'anya vidhibitisho vyote na kuweka ni hiari, it's option. Na hili ndio eneo lenye tatizo. Huku ndiko watu wanakokimbia na masanduku ya kura, huku ndiko zinakoletwa kura feki tulizoziona na mambo kama haya. Sasa ukiwa na kanuni ambazo zinasaidia uhalifu, yani haziweki strictly adherence. Kazi ya kanuni ni kuipa meno, kuipa nguvu sheria, kuhakikisha ufanisi katika kufikiwa lengo. Lengo la kuwa na form 21 A, B labda na C ni ili tuwe na uthibitisho wa fulani alipata kura ngapi katika kile kituo. Utasemaje fomu hii ni option, unaweza ukapewa ikiwepo au isiwepo? Swala la pili ni swala la kupiga zoezi zima la uchaguzi. Zoezi zima la uchaguzi sio zoezi la tume, sio zoezi la serikali. Kazi ya uchaguzi ni zoezi la umma chini ya ibara ya 8. Tume isimiliki uchaguzi kama mali yake. Sasa hizi unaona mpaka asasi za kusimamia zinachaguliwa, asasi zenye reputation. Tumepokea haya mambo kwamba asasi nyingine kubwa tu hazipo. Kwa mfano asasi zenye uzoefu mkubwa kama Legal and Human Rights Center, huwezi kuniambia inakosa sifa za kusimamia uchaguzi. Lazima watu waangalie kwa watazame, wapate kutoa maoni yao, wapate kutoa ushauri wao. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tuliona kwamba kuundwa kwa kamati ya pamoja, na mantiki ya kuundwa kwa kamati hii ni kulifanya zoezi hili kuwa la kiraia, kwa sababu mara nyingi zoezi hili tunafikiri ni la wanasiasa tu. Tukianza kujadili katiba, sheria, nini, wanasiasa wanakaa wanafikiri ni wao wakijadili wamemaliza. Sisi tunafikiri kwamba zoezi hili ni la umma. Ndio maana tulikuwa tunasema kuwe na kamati ya pamoja ambayo ina lengo zuri la muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi ni maeneo gani ya msingi yafanyiwe kazi ili watu waingie kwenye uchaguzi. Kwa sababu kwa mfano tukupe mfano, kwa sababu sisi kama TLS tunapenda kuzungumza mfano halisia. Kuna chama kimepewa amri kisikae hata ofisini, kisifanye kazi yoyote kipindi hichi cha uchaguzi. Mwenyekiti wake yuko ndani, chama kimefungiwa kisifanye shughuli zake. Mgogoro uliopo mahakamani ni mgogoro wa mali, lakini unamzuia mwananchi aliyoko Mpitimbi, mwananchi aliyoko Elikiushini, mwananchi aliyoko Kazuramimba, mwananchi aliyoko Busokelo asifanye shughuli yoyote ya siasa, hata ya kuchukua fomu kikatiba.
Unaambiwa kuna injunction imezuia, afu kesi inaahirishwa wiki 3, wiki 4, na zoezi la uchaguzi linaendelea. Na mind you, chama hicho kina lot ya karibu 40% ya chaguzi zilizopita. Kwa hiyo kwenye ushindani wa kidemokrasia hiyo haileti picha nzuri, tunakosa credibility, tunakosa integrity. Ndio mambo tunaotaka tuzungumze. Kwa hiyo kwa nini tulisema tuunde kamati hii? Maana yake mambo mengi tukielewana na kuwa na hekima na kulitazama taifa hili na kujua uwepo wetu hapa ni dhamana, hekima inaweza ikazidi sheria. Kwa sababu kwa mfano hata sheria ikisema mtu awepo, unamkuta mkurugenzi anajificha chini ya meza. Sasa chini ya meza ile inahitaji sheria gani? Si ni kukosa hekima? Anajificha chooni, anakimbia ofisi, yule mtu amekosa hekima tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kama taifa kuzungumza, tuliona wenzetu watakuja. Kwa hiyo sisi moja ya jambo tulilokuwa tukishauri ni watu tuangalie namna taifa, tuangalie namna bora ya kuona hawa wenzetu wanalia. Kwa nini wanalia? Unajua wote tulikuwa tunakuwa kule mitaani, kila mtaa ulikuwaga na kaka mmoja mkorofi anayejifichaga kwenye kona kunyang'anya pesa zile ulizopewa za kwenda nazo shuleni, si tuliosoma zamani. Kwa hiyo ukijificha nyumbani kwamba siendi shule, mzazi alikuwa akwambii tu nenda shule, anakushika mkono ili umpite kaka jambazi pale ndio uendelee kwenda shule. Hichi kilio cha Chadema ni sawasawa na mtu anayelia kwamba pale nikipita na nyang'anywa. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia ndio mfumo wa kitaifa, kukaa mezani na kuzungumza. Unayesema umerekebisha, tukae mezani, si utaonyesha na watu watakuonyesha. Uzuri wa sheria, there is logic kwenye sheria. Sheria ikaagi na matango pori, sio kokoro. Ukiiweka mezani tu, mtu atakupa hapo, tutafanya reasoning, tutaonyesha, tutatoka pamoja kama taifa. Hatuwezi kuwa na taifa la Tanzania unaingia kwenye uchaguzi unaita uchaguzi mkuu, chama kama Chadema kiko nje, mwenyekiti wake yuko ndani, kwenye kesi ambayo imelalamikiwa na wadau wote tuliokutana nao kwamba ni kesi yenye mazingira ya kisiasa, it's a political motivated case. Wote wadau wali clear na data tumetunza, hakuna kitu tulichoweka. Mazungumzo yote ya wadau, hoja zao zote tumeziweka. Jambo la pili, wadau walishauri kufanyike mazungumzo kati ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuona namna bora na inayofaa kuchukua hatua za haraka kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani, wenye uhalali wa kisiasa, yani ile political legitimacy. Lengo letu TLS kwenda kwa rais, we are not going to dictate, we are going humble kumwambia president, wewe ni rais wa Tanzania, sio wa CCM, sio wa wabunge, sio wa vyombo vya ulinzi na usalama. Huyu ni rais wetu sote. Tunapokuwa na hoja kama hizi tunaziwasilisha kwake, tupate forum ya kukaa naye atusikilize, ili asikie wataalamu wake wanachoongea, atusikie na sisi tunachozungumza, ili ajaribu kuwei kuona yupi analitakia mema taifa hili letu, kumshauri. Kwa hiyo wadau waliona ni vema twende tukazungumze ili tuwe na hali hii ya kuwa na uchaguzi shirikishi, kwa sababu uchaguzi ni kama debi. Unaposema uchaguzi mkuu, uwezi ukaandaa debi, unasema debi ya Kariakoo, Yanga anacheza na Malimao FC ya Rukwa. Hiyo sio debi hiyo. Tunajua debi ya Kariakoo ni Simba na Yanga. Hata Simba ikiwa mbovu, imefungwa mara 5 mfululizo, still ni debi na heshima yake. Kwa hiyo the same ni jambo tunalotarajia kwenye chaguzi, kwamba ili tuwe na ushindani, tunaangalia ni wapi washindani wa kweli. Hii ndiyo inayo enhance democratic space, civic space. Unapolimit chama chenye ushawishi mkubwa kushiriki kwenye uchaguzi constructively, unakuwa tayari umeomit ushirikishaji, ushindani wa haki na uhalali wa kisiasa, political legitimacy.
Kwa hiyo nia yetu kubwa na moja ni kwamba tumuone rais, tuzungumze naye kwa courtesy, tuzungumze na Mheshimiwa Rais ili alione wananchi wanavyozungumza. Tatu, kutoa elimu kwa umma, ambapo wadau wote waliamua kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya haki, wajibu na umuhimu wa uchaguzi haki, huru, wazi, amani na utulivu. Yaani hili jambo liwe mwendelezo. Na ndio tulisema uchaguzi ni zoezi, elimu ya uchaguzi isimilikiwe na tume. Tume haina hata waajiriwa wa kutosha kusimamia vituo vya kura, lakini inahodhi kila kitu. Swala la elimu ya mpiga kura, viongozi wa dini wafanye, viongozi wa asasi za kiraia wafanye. Hakuna mahali viongozi wa dini wanakatazwa na sheria yetu kutoa elimu ya uraia. Hakuna. Nchi yetu inachokataza, hatuwezi kuform Catholic Democratic Party, Lutheran Democratic Party, Muslim Democratic Movement. Hiyo ndio hatuwezi kutunga chama chenye mlengo huo. Lakini sheke kusimama pale kusema usitoe rushwa, usiibe kura, usiharibu uchaguzi ni wajibu wa kikatiba na ni wajibu wa kiungu, wa kitume. Kwa hiyo swala hili tuliliangalia na wadau wote wakasema ni muhimu wote waliangalie katika kufanya hivyo. Katika hali ya utekelezaji na haya yaliyoazimiwa, kama nilivyokuambia, mambo zaidi ya maazimio yako 8, lakini hoja za kujadiliwa ziko zaidi ya 21. Mkutano huu wa kitaifa tuliona kwamba kuna mambo ambayo kwa mustakabali wa taifa letu na ambayo tunaamini yatatusaidia kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa taifa letu tukiwa wamoja na kulinda haki na amani ya nchi yetu ya Tanzania, yanatakiwa kufanyiwa kazi mapema iwezekanavyo. TLS tulikusanya maoni ya wadau, tukayaandika na tukayawasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ili aweze kuona namna bora ya kuyatafutia ufumbuzi stahiki kwa maslahi ya demokrasia, haki na umoja katika taifa letu. TLS imewasiliana na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasilisha maazimio hayo ya wadau. Japokuwa mpaka sasa hatujapata majibu ya lini tutaweza kumuona Mheshimiwa Rais licha ya udharura wa jambo hili, lakini tuna imani kuwa tunaweza kupata nafasi hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini tumelazimika kutoa taarifa hii kwa umma ili umma ujue na kuondoa maswali na malalamiko. Umma umekuwa ukilalamika kwamba TLS iko kimya. Kama nilivyowaambia, hatukuwa kimya, kwa sababu kama taifa zima linalalamika, nani achukue hatua? Sisi tulianza kuchukua hatua sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza toka Aprili, a very costful thing, lakini kwa maslahi ya taifa. Tulikuwa tunachukua hatua moja baada ya nyingine. Tumekamilisha taarifa, tumefanya tafiti, tumeona hoja za msingi zinazolalamikiwa ni zipi. Na kama mnavyojua, kulikuwa na malalamiko, wengine wanasema Chadema hawataki kuzungumza, lakini tumekuja kugundua Chadema wako tayari kuzungumza, kwa sababu moja ya chama kilicholeta viongozi wake wa juu katika hatua zote za mazungumzo ni Chadema na NCCR Mageuzi. Chadema ilileta viongozi wake wa juu wote, na kikao cha mwisho NCCR nao walileta viongozi wa juu, ukiondoa aliyoko lock up, mahabusu kwa upande wa Chadema. Lakini najaribu kuonyesha kwamba kila mtu alikuwa tayari sasa kwenda kwenye meza ya mazungumzo.
Ni rai na maombi yetu kwa Rais, chonde chonde, hapa tulipo sipo na tunakoelekea siko. Ni vema kama taifa tukae mezani, tuone ni wapi tunapokosea, ni wapi tunapofanya vizuri, ni wapi tumeshafanya tumekosea, na tunaweza tukarekebishaje kwa kipindi hiki kilichobaki, ili tumalize zoezi la uchaguzi tukiwa wamoja kama taifa. Ni wito wetu kwa serikali kwamba Baraza la Uongozi la TLS linamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kutoa nafasi ya haraka kukutana na TLS pamoja na wadau wote wa uchaguzi, na kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sababu ukiinclude Chadema kwenye process ile ya mazungumzo unakuwa umeinclude 40% ya voters, kwa sababu ndio range ya Chadema kwenye chaguzi zilizopita. Ukiangalia ile data kwa namna wabunge wake walivyokuwa wakipata na nani. Kwa hiyo ni chama ambacho tukielewana pamoja kama serikali tutakuwa na mchakato mzuri sana wa uchaguzi wenye haki na ambao ni involving. Kwa sababu Mheshimiwa, na lingine tunaotaka kumwambia rais ni kwamba kuna kanuni ya kuna hii tabia ya kusema muda hautoshi. Kwenye maeneo critical 7 ambayo 6 ni ya msingi sana, hata kesho yakifanyiwa marekebisho uchaguzi utakuwa wa haki. Tukikaa mezani tuone tatizo liko wapi, kila mtu aelewe worry ya mwenzake, tuform namna ya kwenda mbele. Tukiangalia tu hayo maeneo tutaingia kwenye uchaguzi. Na yoyote anayezuia meza ya mazungumzo halitakii mema taifa hili. Ndugu zangu, ushauri tuliopokea toka kwa wadau wengi wana wasiwasi kwamba iwapo tutafanya mchezo na utulivu, wengi walipenda kutumia neno utulivu, sio amani. Unajua utulivu ni tofauti na amani. Utulivu ni jambo ambalo tusipokuwa makini tutaliharibu taifa hili. Na tukishaliharibu taifa letu hatutakuwa na mahala pengine tena pa kukimbilia. Kwa hiyo tunapoita meza ya mazungumzo sio uoga, ni uungwana, kwa sababu hamu na shauku ya TLS pamoja na wadau ni kuona michakato yetu ya kidemokrasia ni michakato iliyojaa integrity, accountability, transparency na iwe yenye hali ya kufikika. Tukichukua mfano wa mwaka 2020, licha ya vurugu zote zile za uchaguzi, kesi iliyoenda mahakamani ni moja tu. Hilo sio jambo la kujivunia. Jiulize kwa nini. Na ukiona mtu unamdhulumu azungumzi, anakuangalia, ni hatari sana kuliko ni bora yule anayezungumza. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba serikali ione umuhimu Kwamba tunayo nafasi ya kusimama imara kama taifa kwa kusikilizana, kuelewana kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Sio suala la kubeza. Na to avoid kucriminalize, yani to avoid kucriminalize political statement. Kwa sababu sasa kuna mashauri yanayoendelea mahakamani ni kauli za kisiasa kabisa. Huyu ametoa kauli za namna hiyo hiyo, yuko uraiani, hajaguswa. Huyu katoa kauli ya namna ile ile, mwingine muhaini. Kwa sababu kisheria kuna kitu tunachosema sub judice rule. Yaani usizungumze jambo ambalo liko mahakamani, kwa sababu ukizungumza unaweza ukaliathiri. Sisi tunasema kwamba tusitumie sub judice rule kupeleka watu wasiokuwa na hatia mahakamani ili kutuzuia tusizungumze. Ni maoni ya wadau swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunaishauri serikali liondoke mahakamani. DPP anajua nini cha kufanya, aliondoe mahakamani, Tundu Lissu atoke, kwa sababu kwa kile kinachoendelea na kwa kile ambacho tulikishuhudia wote, kwa sababu kuna vitu lazima kama taifa tukitaka kupona lazima tuache unafiki. Tundu Lissu hakuongea gizani, aliongea hadharani, na wote tunajua kuna kauli kali zaidi zilitoka kuliko hizo za Tundu Lissu, lakini kauli zile ni political arena, is a political statement. Siku moja nilimpa mfano, mimi mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati nagombea sehemu fulani, aliniambia, bwana Mwabukusi, bwana kwanza mtamchagua Mwabukusi kama mgombea mtu gani ana sura mbaya vile? I never take it negatively. Mimi nilichofanya nikamleta mke wangu nikampandisha jukwaani. Nikamwambia hebu waambie hao wapiga kura, we sura yangu unaionaje? Mke wangu akasema sura yako nzuri. Nikamwambia sasa kama mke wangu ameridhika, huyo anayelalamika ni nani? That is a simple political. Kwa hiyo kwenye politics we have our own language. We have our own way of speaking. Criminalization ya political arena, it's a direct attack on democratic space. Yaani ukianza kujinaisha kauli na mazingira ya kisiasa moja kwa moja, lile ni shambulio dhidi ya demokrasia. Haya ndio yalikuwa maoni na mtazamo wa wadau. Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali, tulitoa na ni moja ya mambo tunataka kuiomba kwamba serikali ione umuhimu wa kuondokana na shauri hilo na kumwachia Tundu Lissu. Nimerudia na nimeweka hiyo caveat. Ninaelewa res sub judice rule, lakini hatuwezi kuona wewe ni mwandishi wa habari leo huko hapa, mtu aseme ulikuwa uandiki habari, ulikuwa umemlenga Mwabukusi na bunduki, wakati wote tumekuona umeshika maiki. Anakupeleka mahakamani anasema res sub judice. Hapana, tutasema hapana. Mahakama isitumike kama kokoro la kuvulia samaki na kuharibu matumbaku. Mahakama ipelekewe kesi stahiki zinazotakiwa kuwa mahakamani. Wanaotakiwa kuwa mahakamani ni watu wenye mashauri stahiki. Kwa hiyo hayo ni maoni yetu kwa uwazi kabisa, na tunasema hivi ili kuliponya taifa. Ni maoni ya TLS kwamba kushughulikia changamoto hizi kwa dhati kutasaidia taifa letu kuepuka mgawanyiko, vurugu na hatari ya uvunjifu wa amani. Vinginevyo, kuchelewesha hatua madhubuti kunaweza kusababisha uchaguzi usiokubalika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu sio kuchaguliwa tu, tuna relate na watu. Inawezekana kweli unachaguliwa, lakini tu kwa ile ulilolifanya jambo fulani, hata kama ulikuwa ushindi ni wako, unapoteza ile credibility. Kwa hiyo nchi hii na wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma maneno tena. Maana ya wastaafu kuendelea kulipwa 80% yaliyopo madarakani, tulitarajia ni kuthamini haki, amani, umoja wa mlipa kodi. Hao ndio watu wote tunaozungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi. Lazima wafanye jambo. Hatuwezi kukaa kimya Kuogopa kusema, lazima tuseme sasa, kwa sababu huku tuendako siko. Hata kwenye familia unaweza ukawa baba kwenye familia na nikakuheshimu, lakini huwezi ukaendelea kumpiga mama yangu mbele yangu nikakuacha. Nitakudhibiti kidogo kama mzazi, nitakudhibiti kwamba mzee, nadhani hapo nakwenda sipo, na usiposikia tutajaribu kukudhibiti tu kwa namna itakayostahili kama mzee, ili uheshimu faragha na utu wa mama yangu. Najaribu kukupa mfano tu kwamba wakati fulani tunaweza tukalazimisha tukafikiri vijana wanaropoka vibaya mitandaoni, vijana hawana maadili, lakini tuna create pressure kwenye nchi. Nchi imevimba. Nchi imevimba. Watu wanaumwa. Wanaumwa haki, wanahitaji haki. Hiki ndio kiwe kipaumbele chetu. Tuone namna gani tunarudi pale tulipokuwa kama taifa. Tulikuwa tunakuwa na upinzani mpaka kufika 2015. Tulikuwa tunakuwa na upinzani gradually, ni mbwembwe za kisiasa zikiisha tumerudi tunaendelea. Lakini sasa hizi imekuwa vita. Vita mpaka tunatafutana mtu amepigwa risasi, kamera zimeondolewa mahali alipopigwa risasi. Hakuna aliyekamatwa mtu mpaka leo. Mtu huyu huyu ambaye tumemsababishia ulemavu eneo lenye ulinzi, kwa kauli isiyokuwa mbaya ya kawaida tu ya kisiasa, tunatafuta shingo yake. Hatutaacha kusema yule ni mwanachama wa TLS, na tutasema bila kuogopa wala kupepesa macho. Tuache kukamata na kushtaki watu kwa mambo ya kisiasa. Tuache kujinaisisha siasa, tutaliharibu taifa. TLS inatoa wito kwa serikali kwamba kwa kuzingatia ufinyu wa muda uliobaki, tusitishe mambo mengine yote, tukae mezani. Kwa sababu sasa hizi sisi kwamba tumeanza leo, wiki zaidi ya ngapi huko tunatuma barua hazijibu, lakini sasa tumebakiza labda siku mbili, siku tatu. Serikali ione mchelea mwana kulia, mwisho ulia yeye. Waswahili wanasema halahala kidole na jicho. Sisi tunasema ili dhamira yetu iwe safi, na tunasema kwa nia ya dhati kabisa ya kutokupendelea mtu, ila akionewa mtu tutamtetea, na tukilazimika kumtetea hata mara 20 tutaendelea kumtetea kwa sababu umemuonea, na ukifanya vizuri tutakupongeza. Ndio maana wakati fulani mnakuazika mkiona tunapongeza serikali. Ikifanya vizuri tunaipongeza kwamba serikali hapa ili mmepiga bao hii safi. Na nikipongeza serikali nisilaumiwe, kwa sababu mimi sio adui wa serikali, ni mdau wa serikali kisheria. Ndio kazi ya TLS. Ndio maana tunajaribu kuengage na kuomba serikali. Ndio maana mlikuwa mtuoni mtandaoni, hata mkitukana mtandaoni tulikuwa hatujibu, kwa sababu tunahitaji kuzungumza na wenzetu watuelewe tuna jambo gani. Kwa hiyo tunapokuja hapa ni pale tunapoona tumeandika, tumefanya forum, tumefanya follow up, hatupati mrejesho, hatupati nini, tunazungumza na umma ili umma mjue TLS haijalala, ilikuwa ikifanya kazi, na kazi ndo kama hiyo niliyokwisha kuwaambia, na wahusika tumewafikishia, na tunawasisitiza kwamba jamani, tusitishe yote tunayofanya, turudi mezani, sisi ni wamoja. Sasa hizi tunazungumza kidini bila aibu, tunazungumza kikabila bila aibu, tunazungumza kivyama bila aibu. Watu wanatekwa mpaka tumezoea kutekwa. Watu wanatekwa, tuko tunashangaa tu, utafikiri nyumbu wanavyokamatwa wakiwa kwenye msafara wao. Kila mtu anafikiria wametekwa ni wenzangu, sio mimi. Ukiona mwenzako ametoka, you are next. Mimi siku zote ulikuwa ukiniona nimekaa hapa, rafiki yangu Mdude angekuwa pale ananisubiri. Sio akili, lakini rafiki yangu. I don't see Mdude, then who is next? When Mdude is not around, who is next? Me. Sio yule, sitasema yule amechukuliwa ambaye nilikuwa natembea naye hapa. Mpaka leo hawataki kumwachia. Waliomchukua wanajulikana. Mahali walipo panajulikana. Mamlaka tumezilalamikia. Mahakama imesema hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ofisi ya RCO Mbeya inajulikana. Shabani Charo anajulikana. Lakini aliyetekwa Mdude, mbuzi wa kafara, forget about him.
That's how we behave and we think we are safe as a nation. Lazima tuwe makini. Saizi watu wanatekwa, watu wanapotea. Lazima taifa tukae pamoja, tujadiliane shida iko wapi, vyombo vyetu vinafanya nini. Kwa hiyo tunapowaomba viongozi wetu watusikilize, wasituone kama watu ambao tunakuja kuwagasi kwenye utulivu. Tuna nia njema, na tunapoenda kama tuna hoja mfu, ndio sehemu watakapotubamiza na kusambaratisha hoja zetu zilizo dhaifu. Nia yetu tuje pamoja kama taifa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tujipange kama taifa, tunataka marekebisho gani? Ndugu waandishi wa habari, licha ya wadau wengi kuona kwamba ni muhimu kuelekea uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 kuwe na maboresho ya kisheria na kikanuni, TLS tunaisii na kuitafadhalisha serikali kuona umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti ili kulinda haki, amani, umoja na mshikamano wa taifa, kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na meza jumuishi na endelevu. Yaani lazima tujenge tabia ya kuzungumza. Tumeshaona sasa kuna tatizo, kwa sababu kuna tabia ya kufubaza, yaani mtu anakuweka hatia bei. Katiba, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, alafu anakwambia muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Muda ukianza tena anakwambia subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, alafu muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Huu sio mchezo mzuri. Tutakapolichezea hili taifa likaharibika, tutaharibikiwa wote. Mimi naitwa wakili kwa sababu kuna nchi hii. Mtu anaitwa rais kwa sababu kuna Tanzania. Unaitwa jaji kwa sababu kuna utawala wa sheria. Unaitwa mwekezaji kwa sababu kuna amani na utulivu katika taifa. Kikitimka hapa, kila mtu atakuwa anatafuta pa kukimbilia. Kuja kukumbuka umeacha watoto wako Tanzania, labda uko Somalia huko kwa mguu, ndio unakumbuka umeacha mke na mtoto kwa Mtogore. Kwa nini tufike huko kama taifa? Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe kuwa kunakuwa na meza hiyo jumuishi na endelevu ya majadiliano kitaifa katika kutatua changamoto za kisiasa na kijamii zinazohatarisha umoja na mshikamano wetu kama taifa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. TLS tumekuwa tukifuatilia, kuna kauli zimekuwa zikitoka hasa jeshi la polisi ambazo kwa kweli zinasikitisha. Tunaomba jeshi la polisi lirudi kwenye ule mwongozo wake wa Saidi Mwema wa namna jeshi la polisi kushiriki kwenye chaguzi. Ule mwongozo utaleta uweledi kwenye lile jeshi, litajua nafasi yake. Maana mpaka sasa hivi unasikia jeshi linakwambia tutasindikiza kura na bunduki, sijui tutafanya nini, akitokea tutaua. Yaani mtu anazungumza vitu mpaka unamuuliza, hivi huyu mimi ningekuwa ofisini namwacha huyu kweli kesho? Yaani polisi hajui kwamba kwenye kesi za uchaguzi prosecutor wa kesi yake ni mgombea. Ndio maana ukisikia mtu anasema nilikamata kura zangu nikapeleka polisi, jua huyo mjinga alikuwa hajui elimu ya uraia. Polisi hana nafasi katika kesi za uchaguzi. Yeye ni kukaa kule kutizama usalama na utulivu wakati watu wanapiga kura. Lakini umekamata kura feki, ni wewe mgombea unazitunza na wewe ndio utakayeziwasilisha mahakamani. Wewe ndio utakayeendesha hiyo kesi, wewe ndio utakayehoji mashahidi, wewe ndio utakayewasilisha hivyo vielelezo kuthibitisha kesi yako. It's not a police case. Wewe polisi na mabunduki unatoka wapi kwenye kusindikiza kura za watu? Kwa hiyo ukishaona kauli kama hizi lazima tuzizungumze, na ndio mambo yanayotakiwa kuzungumzwa haya mezani, kwamba kila mtu arudi kwenye jukumu lake. Anayesindikiza sanduku la kura ni wakala wa mgombea, na wanasindikiza mafomu ya majumuisho yale baada ya matokeo kutangazwa na kuwekwa pale kwenye kituo. Kwa hiyo kule kinachoenda ni nakala tu kwa ajili ya majumuisho, matokeo yako hapa. Wewe bunduki unaenda nayo wapi kule kwenda kudani watu? Kwa hiyo tuache kumilitarize. Ndio tunasema kwamba lazima zoezi la uchaguzi liwe zoezi takatifu, zoezi lenye utu, lenye integrity, lenye uadilifu ndani yake, lenye kuheshimu katiba na kutambua kwamba hili ndio eneo pekee ambalo wananchi wanatoa ridhaa yao kwa mtu kuwaongoza kwa miaka 5. Wakimaliza hapo wanaachia hivyo vyombo vifanye kazi. Kwa hiyo tusiwaingilie wananchi na kuathiri uhuru wao wa kufanya maamuzi kwenye mambo yatakayowaathiri kwa miaka 5. Ndio maana tunaita meza ya mazungumzo. Polisi wawepo, tume ya uchaguzi Mwambegele, Jaji Mwambegele na wenzake wawepo. Tunataka chama kikuu cha upinzani cha kweli bara, Chadema kiwepo. Chama kikuu cha upinzani cha kweli Zanzibar, ACT kiwepo. Vyama vile vyenye membership kwenye ile meza viwepo. Taasisi za kidini ziwepo. Taasisi za kiraia ziwepo. Viongozi wastaafu kwa ajili ya kushauri wawepo. Tutengeneze kaukasi fulani ya kitaifa ili tumuulize. Tukianza kuzungumza mwenzetu kinyenyuka na panga, tutakuuliza wewe umetoka wapi? Wewe wa wapi? Wewe wa wapi ndugu yetu? Mbona unazungumza lugha ya damu? Mbona unazungumza lugha ya vita? Kwa sababu tuko kwenye meza ya mazungumzo. Baraza la uongozi la TLS kwa unyenyekevu mkubwa linaendelea kuomba serikali kama ikiona inafaa tuonane, na hata ikiona haifai kuonana na TLS ionane na wadau hawa kwa namna itakavyofikiri inafaa, wapitie yale mambo tuliyoyagusa na ije na wataalamu wake. Sisi hatutaki siasa, yani wawepo wataalamu wao, wawepo wengine, tuwaonyeshe ni maeneo gani ambayo yanatakiwa kuboreshwa ili mwisho wa siku tutoke na taifa moja. Zoezi la uchaguzi, tunataka Mtanzania aende kwenye chumba cha kupiga kura akiwa na kikombe cha kahawa na korosho, alafu akipiga kura arudi kulala kuangalia mechi ya Simba na Yanga kama itakuwepo, au hata kuangalia ligi ya Ulaya kwa amani kabisa. Au kama anataka kwenda kanisani aende, au msikitini aende kwa amani kabisa, akijua jioni nitatangaziwa matokeo yatakayotokana na heshima iliyopewa kura yangu. Ndio lengo letu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote, kwanza kukataa kuzipa promotion habari zozote zinazochochea na kuvuruga hali ya watu kuja pamoja kuzungumza. Yaani ukiona mtu anakataa meza ya mazungumzo, waandishi wa habari msimpe airtime. Kwa sababu kuna watu ni kupe katika hili taifa. Yaani ukiwatizama utafikiri ni rafiki amekaa juu pale, lakini wametukita mirija kwenye rasilimali zetu. Hawataki tuzungumze, kwa sababu sisi tukizungumza kama wananchi, tukizungumza na kuwa na muafaka pamoja wa kitaifa, hawawezi kutuibia kwa urahisi. Kwa hiyo wenyewe wanataka kujitengenezea mbingu zao ili wawe na nafasi za kutisha viongozi kwamba I've made you a leader, not those votes. Tusiwape airtime, tuwanyime ushirikiano. Na kumnyima ushirikiano sio hata kugombana naye. Wewe ukijua Mwabukusi, unajua kabisa Mwabukusi huyu hataki tuongee kama taifa, hataki tuwe pamoja, hataki tutatue matatizo yetu kwa njia ya majadiliano. Kataa kazi ya Mwabukusi, usikae hata kwenye hoteli ya Mwabukusi, usipande kwenye gari ya Mwabukusi. Hata akija dukani kwako mwambie Mwabukusi, wewe upendi taifa letu, sio mzalendo, hatuji dukani kwako. Ndio namna pekee ya kuadhibu mtu asiyelipenda taifa. Tusiwe na watu wanaotamani damu, damu, damu kumwagika. Mtu akizungumza anazungumza kana kwamba uhai is nothing. Lazima tuzungumze kama taifa. Tusizoee kuua watu, tusizoee kutizama damu, tusizoee watu kutekwa, tusizoee kuharamishwa kwa zoezi la uchaguzi. Lazima tuwe na maadili, ethics katika utumishi wa umma. Ethics. Wewe unamkuta mtu ni principal officer, mtu anarudisha fomu kajificha chini ya meza. Huyu ana maadili kweli? Huyo si mvuta bangi kabisa. Anafanya nini kwenye ofisi za umma? Kwa hiyo haya mambo tunazungumza, nia yetu ni kwa unyenyekevu kuita na kuomba serikali ione changamoto iliyoko mbele yetu. Tunaweza tukadharau. Tunaweza tukadharau. Lakini mdharau mwiba Mguu huota tende. Kwa hiyo leo TLS tumewaambia Watanzania, sijagusa ni maeneo gani for the purpose, lakini tumeyawasilisha kwenye mamlaka kuiomba tuzungumze nao. Kwa hiyo nimezungumza kwa ujumla mchakato tuliochukua na mambo ambayo tunafikiri sio sahihi kulingana na mjadala ya wadau. Tunaomba mtusaidie kufikisha, na tunaomba wenye mamlaka wakisikia wajue kwamba tunafanya hivi sio kwa kiburi, ni kwa unyenyekevu, kwa upendo na kwa uzalendo kwa taifa letu. Tusitendeane kama wanyama, tutendeane kwa haki ili tuwe na taifa lenye amani, umoja, undugu, pendo na mshikamano. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Haya, waandishi wa habari, tunakaribisha maswali machache kwa ajili ya ufafanuzi ili muweze kupata uelewa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema. Kwa tutachukua maswali machache, tutakuwa na maswali mengi sana, na utakapoanza swali lako naomba utaje jina lako, media unayotokea na swali lako kwa ufupi. Karibuni.